Kimetoka. Na sisi tulisema goli 5. Na hii goli 5 kama nyepesi, funga timu inayojidai kubwa. Sasa tulikuwa tunasema wamemaliza kimataifa, ndani yao watu wachie sisi. Al Hilal walishamalizana nao huko. Ndani saizi yake ni Da Yanga African. Na hakuna mchezaji wa Simba mwenye kiwango ya kucheza na Yanga. Sini amalizia.
Hongera kwanza mheshimiwa. Hongera sana.
Asante, asante sana. Unajua ilikuwa tarehe 5, alafu mle uwanjani ilizinduliwa 4G, 5G. Mheshimiwa Waziri Nape alizindua 5G. Alafu wananchi wote wa Tanzania huko wanasema Samia mitano tena. Kwa ni 5 tena.
Kwa hiyo na nyinyi mlikuwa mnatuma salamu za
5 tena.
wanasema hii ni ujumbe kwa Al Ahly kwamba wale ambao walitoka nao draw wao hapa nchini wamekula tatu.
Waliotoka nao draw kwa tabu sana. Hapo wamefungwa 5 na jamaa wameshafunga 5, wanaomba dakika ziongezeke waongeze mengine.
Lakini kitu kikubwa cha kuongezea, wakati wenzetu wanasajili kelele, sisi tulisajili quality ya wachezaji. Sasa hakuna namna wachezaji wa Simba kuweza kumkaba Pacome. Hakuna namna wachezaji wa Simba kuweza kumkaba Max William Nzengeli. Hakuna namna wachezaji wa Simba wakaweza kumkaba Aziz Ki. Hakuna mchezaji pale kati anaweza kucheza na Aucho au Mudarati. Hakuna mchezaji pembeni anaweza akashindana na Yao Kouassi. Kwa hiyo quality ya wachezaji wa Yanga hakuna timu ambayo inaweza ikaizidi hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona watu dakika 45 hawako fit. Yanga wana uwezo wa kucheza dakika 180, sio dakika 90.